Mkijua wazi kwamba ninyi ndio mtakaotufanya tufanikiwe au tufeli, ndio mtakaofanya mkoa wa Mbeya uonekane umefanya vizuri au vibaya, ndio mtakaofanya mkoa wa Mbeya umefanya excellent job katika zoezi la sensa ya watu na makazi 2022. Tumewatwika mabegani mwenu. Kwa hiyo mnapoondoka hapa na kwenda kuanza mafunzo kwenye ngazi za wilaya, ndugu zangu, watumishi wenzangu, mwende mkiwa mnajua kwamba tumewatwika mzigo wa kwenda kule kuhakikisha zile timu zetu za kazi zitakazotembea kaya kwa kaya zinafanya kazi kwa weledi na inavyotakiwa.
Kwa kushirikiana na viongozi wa eneo lile, kwa maana ya kwamba wanatakiwa wafike pale kuanzia tarehe 21 na 22 makarani wetu, na tarehe 23 ambayo ndio sensa yenyewe ya watu na makazi, na ndio maana inatamkwa tarehe 23 ndio sensa kwa ajili ya dodoso kuu. Itachukua muda wa siku 6, kwa maana ya tarehe 23 mpaka tarehe 28, na baada ya hapo tarehe 29 mpaka tarehe 31 kwa muda wa siku 3 watarudi tena kwenye maeneo hayo hayo kwa ajili ya dodoso la majengo.
Ambacho ndugu rasmi nataka kuongea ni kumshukuru Mungu kwa sababu tangu tarehe 6 mpaka siku hii ya leo ni siku nyingi sana. Tulianza kwa idadi ya watu 279 na mpaka leo hii tunahitimu kwa idadi hiyo hiyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Tulikuwa na siku 21 jumla, isipokuwa tulikuwa tunapitia madodoso mbalimbali. Tulikuwa na dodoso kuu ambayo inaitwa dodoso la sensa, ambalo hilo tunakwenda kudili nalo kwa ajili ya kuhesabu watu. Lakini pia tulikuwa na dodoso la majengo, majengo kwa ajili ya makazi na majumba ambayo yanafanya shughuli mbalimbali za biashara na mambo mengine. Lakini pia kuna dodoso lingine la jamii, kwenda kuangalia huduma za jamii zinazopatikana katika maeneo husika, kwa mfano hospitali, shule, huduma za maji na mambo mengine mbalimbali ambayo ni ya kijamii. Lakini pia kulikuwa kuna dodoso maalum kwa ajili ya wasafiri, magereza, mahospitalini na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo jumla ya madodoso manne ndio ambayo tumepata mafunzo nayo, lakini ambayo kwa kweli tunasema tumefanikiwa kwa maana ya kwamba tumefanya mitihani na tumeenda kufanya vitendo huko uwandani na mambo yote yamekwenda vizuri kwa kweli.
Watu wenye ulemavu wasiwafiche. Na mnavyoambiwa una watoto wangapi, basi hesabu na mtoto wako mwenye ulemavu kama unaye, usimfiche, tunaosisitiza hasa. Kwa sababu watu wenye ulemavu nao wana vitu vyao vya msingi kama vile vifaa vya kusapoti kutembelea, na ni fimbo za kutembelea kama wasioona. Ndio maana serikali inatoa takwimu kwamba baadaye kuna mahitaji ambayo anaweza katoa serikali, wajue kwamba sehemu fulani kuna uhitaji watu wenye ulemavu kiasi fulani.
Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Rais wetu kwa ajili ya kutambua makundi maalum, kuweza kushirikisha watu wenye ulemavu. Tulianza kwenye ngazi ya taifa, pale mkoani Iringa kulikuwa na watu wenye ulemavu kutoka kwenye vyama mbalimbali, lakini hapa mkoani kwetu Mbeya tumetoka vyama viwili, chama cha watu wenye ualbino lakini na chama cha watu wenye ulemavu wa viungo. Ndio maana unaona niko na dada Ana. Tunaishukuru serikali kwa sababu imetambua na inakusudia kuwa na takwimu sahihi za watu wenye ulemavu, kwa sababu tunafahamu jamii nyingi ikipata mtu mwenye ulemavu ni kama naona kama ni laana. Kwa hiyo watu wengi wanafichwa, lakini kupitia sensa ya mwaka huu tutatambua na tutabaini aina nyingi na ambazo bado hazijajulikana.